Tulia. Kwenye kifua chako kuna kitu kinaondoka. Nimenyosha tu mkono wangu, kuna kitu kinaondoka. Leo ndo siku yake ya mwisho. Mkono wangu nimenyosha kwenye kifua chako, kila kitu kinaondoka. Hakiwezi kusimama. Asma hii inaondoka, inaniogopa. Asma inaogopa jina la Yesu. Mkono huu ni mkono wa shujaa. Ni mkono wa mtu aliyepakwa mafuta na Bwana. Ona, ona inavyokimbia. Ona asma inavyoondoka kwenye mwili wako. Ona. Ona pepo la asma linavyokuacha. Ona majini haya yanavyotoweka. Ona majini ya Kiislamu yanavyovunjika vunjika vipande vipande. Ona yanavyoachia mwili wako sasa. Ona unavyofunguliwa. Ona unavyofunguliwa. Ninaiona mbingu iko hapo kwa ajili yako eti. Mbingu imeshuka kukukomboa kutoka mikono ya Ibilisi. Mbingu imeshuka, imeteremka juu yako. Upako huu ninauacha kwako sasa, ninavunja kila nila, kila nila, kila nila. Toka kwa jina. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Msimamishe. Msimamishe. Msimamishe yule. Sitaondoka hapa kabla asma haijakuacha. Sogea mbele. Mungu anayemtumikia lazima akuache katika vifungo. Kando ya masaka. Naiponda hiyo roho kwa jina la Yesu. Naipiga katika ulimwengu wa roho. Naiponda kwa jina la Yesu. Napiga majini yote. Kwa nguvu niliyopewa na Bwana Yesu. Naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kufa kwa asma. Wewe sio mtu wa kufa kwa asma. Narudia tena, wewe sio mtu wa kufa kwa asma. Narudia tena, hutakufa kwa asma. Ninaifuta hiyo kauli ya wachawi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naongea na wewe unanisikia. Narudia, wewe sio mtu wa kufa kwa asma. Asma haina nguvu kuliko jina hili nalitaja mahali hapa. Ni jina lenye nguvu. Ni jina lenye uweza. Linakukomboa sasa na mauti. Linakukomboa sasa na kaburi. Linakukomboa sasa na vifungo vya kufa. Linakukomboa sasa na vifungo vya kufa. Jina hili linakukomboa sasa na kaburi. Linakutoa kwenye jeneza. Jina la Yesu linakutoa kwenye jeneza. Linakutoa jeneza la sio lako, huwezi kuingia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu anataka kutumie. Mungu anataka kutumie kwa jina la Yesu. Upako wa Mungu juu yako. Upako kufunguliwa, upako kuachiliwa, upako kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nisogezee yule dada hapa, nisogezee hapa. Nisogeze hapa mbele, nipa shida kidogo. Sogea hapa mbele. Yes Lord, thank you Holy Spirit. Inua mikono yako juu. Mungu wangu anakuponya.